So the government of Kenya will make sure that all the roads.
Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, William Ruto, the President of the Republic of Kenya, anaonyesha ya kwamba yeye anajua kuzungumza zaidi na anajua kuruka traps na anajua kujibu maswali mbele ya mama mbogas, mbele ya bodabodas na young generation. Wakati ambapo William Ruto amekuwa akiulizwa maswali, anajibu asifu, anaenda kufanya immediately. Yesterday guys, yesterday William Ruto alikuwa na mazungumzo pale Nairobi Town Hall na mama mbogas pamoja na bodabodas and young generation. Na ukiangalia vizuri guys, William Ruto hakuna swali inashindanga William Ruto. Hakuna swali huwa inashinda William Ruto. Na hii ndio kitu ambacho William Ruto anajaribu kuambia Wakenya. Anajaribu kujibu mama mbogas. Tunataka tusikize guys. Kwa sababu ukiangalia statement ya William Ruto, anaendelea kurudia rudia mambo ambayo amekuwa akiwaambia previously. But hadi saizi, but up to now hajaweza kutimiza anything. Unaona watu wangu, hajaweza kutimiza anything. Ni mambo na mdomo tu, mdomo tu, mdomo tu. Na kufikia saizi utakuja kuona kwamba makanisa pia amesema ya kwamba wana endorse Stephen Kalonzo venye wali endorse William Ruto in 2022. Kwa sababu William Ruto aliwin support ya makanisa mingi hapa nchini Kenya, na ndo waliweza ku make sure pia wame mobilize wa Kenya ili wavotie William Ruto. Sijui kama tunapatana watu wangu. So tunataka tusikize jinsi ambavyo William Ruto alikuwa anajibu tough questions pale. Unaona, unajua ukiwa pale unawatch runinga yako, then unaona swali inaibuka. Kulingana na wewe utakuja kuona ya kwamba it's like William Ruto atashindwa kujibu hiyo swali kwa sababu hajafanya hiyo kitu ambacho huyo mtu amekuwa akimuuliza, hajatekeleza. So kuna chances ya kushindwa kujibu. But William Ruto ni nani? Huwa anajibu kila kitu. Tunataka tuangalie. First of all guys, allow me to welcome you inside Raipenda Evans Online TV. I have been telling you that without you hii channel haiwezi fika anywhere. So guys, umekuwa ukinisupport fully. Unaona support yako naitambua zaidi, na that's why unaona kila wakati lazima niseme asanteni sana. Mungu pia aweze kufungua njia zako, aweze kufungua baraka zako ambazo zimekuwa zimejificha for a very long time. This time round, wakati una like hii video, Mungu pia aweze kufungua hizo milango zako ambazo zimeweza kufungwa na ibilisi na nini chochote kile, so ili uanze kuprosper from now. Unaona watu wangu, Mungu aweze kuhusika kabisa. Kwa hivyo wale wageni pia ambao wanatazama hii video kwa mara ya kwanza kutoka kwa hii channel, make sure pia unajiunga na sisi ili tuweze kufika 70K subscribers ama tuweze kuendelea zaidi kupiga hatua kwa kubonyeza alama ya subscription hapo chini, kisha utakuwa umejiunga automatic. Unaona watu wangu. Kwa hivyo guys, support yako kubwa kuonyesha kwamba tuna communicate kufikia hapa, make sure una like tu video peke yake, utakuwa umenipiga support tena kubwa zaidi, na najua huwa uniangushi always, huwa una like video zangu kwa sababu una support hii channel kabisa. Nyinyi ni watu wa maana zaidi, asanteni sana. Kwa hivyo nasema welcome, let us listen to William Ruto, kisha tunaenda kusikiza askofu pia amejaribu kuconfront William Ruto life life kwamba 2027 Stephen Kalonzo wao wana kufa na Stephen Kalonzo. Hayo ni makanisa hapa nchini Kenya, kwa sababu umekuja kurealize pia Stephen Kalonzo amekuwa akisupport Raila Odinga, na kila mara Raila Odinga anaruka anaingia ndani ya serikali anakula peke yake, Stephen Kalonzo anavumilia. Unaona, tunaenda kuangalia hiyo. First of all, tusikize William Ruto kisha tuendelee zaidi.
Asante sana Esther. Asante sana Esther. Nitakwambia wewe kama mama mboga mambo matano, si ndio? Kwa sababu wewe uko na mtoto, si ndio? Si uko na watoto? Umebarikiwa na Mungu, uko na watoto. So kama wewe hujapata kazi, ujipange ndio mtoto wako Tupangane na yeye apate kazi. Si namna hiyo? Mutua ako hapo, utapangana na yeye. Ako hapo. That is number one. Number two, unajua tulikubaliana ya kwamba mama mboga pia atafanya kazi mahali kuna heshima. Tutahakikisha tutajenga soko, tuhakikisha kwamba kina mama mboga wanafanya kazi. As I talk to you, nikiongea na wewe, tunajenga saa hizi soko 200 Kenya ya kina mama mboga. And most of them are actually in the process of completion. In fact, nitauliza governor wa Nairobi, kwa sababu si unatoka Nairobi? Nitauliza governor wa Nairobi aniambie mahali tuko kwa hiyo mpango yetu ya soko. Ngoja kidogo, Senator, Governor Sakaja, just you know, so number one. So wewe uko hapo utafanya kazi mahali kuna heshima. Number three, katika mpango yetu ya afya, mama mboga hakuwa kwa mpango ya afya kwa sababu NHIF ilikuwa ni number one, watu wenye wanafanya kazi. Number two, watu wenye wako na uwezo. Lakini sasa kwa hii mpango ambayo tuko nayo ya Taifa Care, wewe Esther sasa uko na nafasi ya kuwa na bima ya afya as a person. Hii Taifa Care ina recognize mama mboga na kwamba wewe pia sasa utakuwa na nafasi ya kuwa na bima ya afya. Utaenda hospitali, mtoto wako atatibiwa na hakuna malipo yoyote utalipa. Hiyo ni number 3. Sawa sawa. Number 4. Najaribu kupanga mahali huko kwa hii mpango hii. Number 4. Pale katika mpango ya housing, kwa sababu umeniambia mahali unaishi, si ndio? Pale kwa muda mrefu nyumba haina maji, nyumba haina choo, hakuna stima, hakuna barabara. Katika mpango yetu ya affordable housing, na umesikia ule jamaa wa affordable housing aliongea hapa. Did somebody speak about affordable housing here? No, he's going to talk about it. I know there is somebody from affordable housing. Sasa wewe kama mama mboga uko na nafasi ukijiandikisha kwa Boma Yangu. Sasa wewe utakuwa na nafasi ya kuwa home owner. Hapo nyuma ilikuwa ili upate nyumba lazima uwe tayari kulipa 20,000, 30,000, 50,000. Lakini kwa hii Nairobi sasa utapata nafasi ya kuwa mwenye nyumba na kati ya shilingi 3,000 ama shilingi 5,000 yenye utalipa kila mwezi under our affordable housing program. Kwa sababu tumesema we want to make home ownership, dignify our people with home ownership. Now mama mboga kama wewe anaweza kuwa na nyumba yake, sio ya kukodesha, nyumba yake ambaye ataishi na iwe yake kwa kulipa pesa kidogo. So these are some of the things we are doing to make sure that we cover everybody. Yeah. So those are among the things I can tell you as we go forward.
Unaona guys, so huyo ni William Ruto anajaribu tena kupeana promises. Promises. Unaona? Anajaribu kuongelesha pia Sakaja kuhusu mambo ya soko. Unaona watu wangu, na huyo ndio dikteta mwingine ambaye pia watu wa Nairobi wanaenda kumwangusha 2027. Unaona guys? So kwa hii video guys, umesikiza venye William Ruto amejaribu kudanganya tena mama mbogas kwa sababu anataka tena kuwin support yao in 2027. Hiyo ndio intention ya William Ruto. So that's why unaona watumishi wa Mungu wamesema enough is enough, tunaenda kuendorse ama tumeamua kuendorse Stephen Kalonzo Wenye walimuendorse William Ruto in 2022. Hebu sikiza.
Kama rais anataka kuchukua kiti 2027 kwa nguvu sababu ya ABC, tumwambie sisi tunaomba ya kwamba hautachukua. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, may the Lord accelerate your spirit. Be strong. Do not create any gap for anybody. This is your time. Usiachie mtu. Ongea. Sisi tuko nyuma yako. Bwana asifiwe. Wao walianza wakasema ati ni serikali ya mtu wetu. Mtu wetu. Sasa sisi mtu wetu ni nani? Lazima tuwe na watu wetu pia. Kalonzo ni nani? Ni mtu wetu. In opposition, allow opposition to be. We are the opposition, tukuambie the opposite side of the coin. Ama namna gani kanisa? Kana tiguo ni andũ aitũ? Twarie kana tũkire? Si Kalonzo imemtoka? Si imemtoka? Kutoka leo imemtoka na atakuwa anaiongea. Na ameongea. Na tumemweka anointing ya kuongea. Hebu nikwambie mheshimiwa, Wakikuyu wanapenda mtu anaongea. Ndio unaonanga huyu akirusha mawe na watu wanampenda sana sababu ya kurusha mawe. Na ninakwambia tembea na watu wote. Unajua kama kuna mtu anatembea na mikora ni Ruto. Usikatae watu. Watu wote wacha wakue wote. Ndi wako.
Umeona watu wangu? So mambo yamechemka zaidi. William Ruto kuna uwezekano ya kuenda nyumbani 2027, na ndio maana unaona kwa ile video yangu nyingine niliwapostia jinsi ambavyo aliweza kukutana na Uhuru Kenyatta akijaribu kutaka kupata support kwa Uhuru Kenyatta aweze kumwekea mkono, kwa sababu Wakikuyu wanajua kwamba wanangojea kutoka kwa Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa hivyo guys, your comments you are going to let me know from the comment section. Kwa hivyo guys, allow me to end from there. Usisahau kujiunga na hii channel ya Raipenda Evans Online TV kwa kubonyeza alama ya subscription hapo chini, kisha uweze kulike video if possible, pia make sure una share ili wengine pia waweze kujionea. Kwa hivyo guys, ni Raipenda Evans, kwa tuna siku njema. Bye bye.